Oh, huyu ni kidume mmoja wa kumuita Tony na gari yake ndio imeharibika na anazidi kuhangaika hata hajui wapi atashika, lakini mara ghafla anakuja bibi mmoja mzuri kama malaika, na ndio vile tena bibi huyu anamwambia, kaka, mi gari yako naweza kuirekebisha. Basi huyu kidume akubisha, ikabidi azame kwenye gari na bibi akafungua hapa mbele kwenye gari na ndo ameshairekebisha na ndinga imewaka tena. Sasa huyu bibi nani tena? Au ni fundi gereji? Sisi hatujui. Au labda huyu bibi ni mtume au Yesu au ni malaika huyu bibie, sisi hatujui tajiri. Sasa na huyu kidume ndo akatokea kumpenda tena, na huyu bibie kwenye mkono wake ana bangili kwa ajili ya kutembea na wanaume matajiri, na mwanaume yote yule ambaye atampenda huyu binti basi ajue amekwenda. Huyu binti hatakiwi kabisa kupenda, na ndio maana anajiuza tu kwa matajiri. Na kidume ukatokea kumpenda huyu binti basi ujue umekwenda tajiri. Na huyu kidume wa kumuita Tony ndio kampenda, kafa kaoza kachanganyikiwa kabisa na huyu bibi. Sasa itakuwaje tena kwa huyu mwenetu mchizi wetu wa kumuita Tony? Na ndio hivyo tena, kama ukimpenda huyu bibie umekwenda, na mwenetu wa kumuita Tony ndo ameshampenda tena, sijui itakuwaje. In the street they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kubonyeza button ya subscribe na usisahau kulike video pia, na inapewa nguvu na Msomali New Technology wanaopatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Watembelee pale floor ya chini kwa ajili ya kupata kompyuta pamoja na vifaa vyake. Huduma zao ni bora na ni za uhakika na kuaminika. Ndugu Mtanzania, acha kuhangaika. Ukiwatembelea Msomali New Technology basi tatizo lako limekwisha. Wapigie simu kwa mawasiliano zaidi. Na turudi kwenye filamu. Oh, filamu inaanza ikionyesha huyu bibi mmoja wa kumuita Mandi, na leo hii ndio ametoka kujiuza na amekutana na mauzauza, na ndio alikuwa kwenye gari ya huyu mchizi na ndio anamshusha, hebu toka kwenye gari yangu na kamata uchafu wako. Oh, maskini ya Mungu, bibi wa watu huyu wa kumuita Mandi leo aliangua kilio. Sasa hapa ni upande wa pili, ndio kwa hawa kina mama wamepinda sura kama maninja, na wakiwatazama wamezoea nginja nginja, na ndio vile bibi huyu wa kumuita Mandi anakuja kurejea hapa maskini akiwa analia. Leo hii amekutana na moja kati ya mteja ambaye kamnunua na chochote kile hajampatia da, na bibi huyu ndo anazidi kulia. Basi marafiki zake wakambeba na kumpeleka chumbani tena. Bibi huyu wa kumuita Mandi anazidi kuumia na ndo anazidi kulia maskini da, dada wa watu huyu nyie. Oh, sasa hapa ni Sabreni na ndio pana huyu mama, na huyu mama ndio bosi wa wale wakina dada ambao wanajiuza, na ndio vile tena mama huyu yuko na rafiki yake na anajaribu kumweleza ile ya kwamba unajua biashara imekuwa ngumu sasa hivi, hakuna hata mwanaume ambaye anakuja kuwanunua hawa madada poa, sijui nifanyaje tena, sijui nifanyaje tena unajua. Na rafiki yake huyu ndo akamshauri kwamba unajua, nitakupeleka kwa moja kati ya mganga wa kienyeji, huyu baba hajawahi kushindwa lolote jambo kwenye hii sayari, chochote kile ambacho unahitaji huyu mganga anaweza kukusaidia. Basi kweli, na ndio akafunga safari mpaka kwa huyu mganga wa kienyeji tena, na ndio vile hodi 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 mganga, jina langu naitwa Belinda, kwako nimetimba, ninachohitaji unifanyie manyanga kwa hawa mabinti ninaowapenda. Sasa hivi wakijiuza hawapati wateja kabisa, ndugu mganga, na nimejaribu kuhangaika na nikajikuta kwako nimefika, na amini baada ya kufika kwako tatizo langu litakuwa limeisha. Basi ndio vile tena mganga huyu akamwambia tayari yupo kumsaidia huyu mama, na ndio vile tena akamgia hizi bangili tatu kwamba hawa wasichana wataenda kupewa bangili moja kila mmoja, na baada ya kuvaa hizi bangili kwenye mikono watakuwa wanabahatika kulala na wanaume matajiri pekee, na hawa wanaume matajiri watakuwa wanawagea pesa ya kutosha hawa mabinti. Lakini hii dawa ina masharti mama, kitu kimoja ambacho lazima uzingatie, hawa mabinti hawatakiwi kabisa kumpenda mwanaume yoyote ule. Yani kiufupi, hawa mabinti hawatakiwi kumpenda mwanaume yoyote ile, kazi yao ni kujiuza tu. Basi ndo kweli mama akapewa bangili tayari kabisa kwenda kuwagea wale mabinti, na masharti ndio hayo tajiri. Basi kweli mama huyu ndo akafunga safari kurejea nyumbani, na ndio vile tena baada ya kufika hapa nyumbani anakuja kuwaita wale mabinti na tayari kabisa kuwakabidhi hizi bangili tena, na ndio pana ule binti wa kumuita Mandi pamoja na hawa marafiki zake wawili unajua. Basi kila mmoja akapewa hii bangili, na baada ya kuvaa hizi bangili watapata bahati ya kulala na wanaume matajiri. Lakini masharti ndio vile tena, ni marufuku kumpenda mwanaume. Mabinti hawa kila mmoja anakuja kupewa bangili, na kila atakayeenda kulala na mwanaume ndo atalala na mwanaume tajiri, lakini masharti ndio hakuna kumpenda.
Mwanaume yote yule kazi yao ni kujiuza tu kwa hawa mabibia. Oh, sijui itakuwaje tena. Basi kweli bibia huyu wa kumuita Mandi alikamata hii bangili na ndio vile akiwa chumbani hapa anaitazama, lakini hana namna tena, lazima avae hii bangili kwa ajili ya kwenda kupata pesa. Na huku upande wa pili kwa marafiki zake na bibia wa kumuita Mandi, na ndio wanafurahia tena wakiamini sasa hivi ndio muda wao wa kwenda kupiga pesa tena. Oh, na basi siku zikaendelea kusonga mbele na mara ghafla simu kwa mama ikaita, mabinti wa kujiuza kuna sehemu wanahitajika, na ndio vile tena bibi huyu wa kumuita Mandi basi ndio vile tayari kabisa ameshajiandaa, ameshakamata bangili yake tayari kabisa kwenda kujiuza. Lakini mara ghafla anapita kwenye mtaa na anashangaa ndio pana huyu kidume gari yake imeharibika, na ndio anazidi kuhangaika, huyu kidume hajui wapi atashika. Binti huyu alimwonea huruma tena, na ndipo kidume akamuuliza, unajua mafundi garage mitaa hii? Lakini binti alisema hapana tena, ila mimi naweza kukusaidia kurekebisha gari kwa sababu baba yangu alikuwa ni fundi garage pia. Basi kweli kidume huyu ikabidi azame kwenye gari na bibia ndo akaja kufungua hapa mbele. Mara ghafla bibia akamwambia huyu kidume, hebu washa gari, na ndio tayari huyu binti gari ameshairekebisha tena. Huyu kidume akashangaa, huyu binti ni nani sasa? Bibia gani mzuri namna hii anaweza kurekebisha gari ujue? Yalikuwa ni maswali bila majibu, anajiuliza labda huyu bibia ni malaika? Hapana, uso malaika. Labda huyu bibia ni Yesu? Hapana, uso Yesu. Labda huyu bibia ni mtume au masia au nani? Basi ndo vile akatamani hata kumjua, muombe namba, unaitwa nani vile. Bibia kimya, jaribu kumshobokea bibia hataki hata shobo. Kumbe bibie ndo ana ile bangili, hatakiwi kabisa penda mwanaume, na kama akamshobokea basi bibie amekwenda tena. Basi bibie huyu akazama kwenye taxi na safari yake ndo hiyo kuelekea huko kujiuza. Da, kidume huyu wa kumuita Mandi ndo anashuhudia bibie ndo yule tena anaondoka. Basi kweli leo mabibie baada ya kuelekea kujiuza, na ndio vile tena jioni wanakuja kurudi na pesa ya kutosha baada ya kuvaa zile bangili. Hakika leo wamekutana na wanaume matajiri. Basi ndo vile tena ilikuwa ni siku ya furaha kwao kwa sababu tayari huyu mama ameshaanza kupata pesa tena. Najua unapenda pesa hizi, lakini masharti utayaweza tajiri. Kama huyawezi ni bora tu kuendelea kujihimu kuamka alfajiri. Sasa huku ni upande wa pili kwa yule kidume wa kumuita Tony, na ndio vile tena anakuja kumueleza rafiki yake kwamba unajua nimekutana na moja kati ya bibie kanirekebishia gari kama fundi garage ujue, na yule bibie ni mzuri nyie, hafu nimetokea kumpenda kinoma, najua mitaa ambayo anapita nitaenda kutega mingo ile mitaa. Basi kweli tena kidume huyu ndo anakuja kutega mingo hapa, na ndo anamuona bibie yule pale anakuja tena, na ndio anajaribu kumuita amuulize hata unaitwa nani vile, unaishi wapi vile, lakini bibie ndo vile hataki shobo, anaenda kuzama kwenye gari tayari kabisa kuelekea kujiuza. Da, kidume huyu anawaza nifanye nini nimpate mtoto mzuri huyu mie. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu wa kumuita Mandi pamoja na marafiki zake watatu wakienda kujiuza, na ndio wanarudi na pesa za kutosha tena. Ama kweli mama huyu utajiri ulianza kumkaribia unajua. Lakini mara ghafla siku moja mama anakuja kupigwa simu, moja kati ya hawa kina dada watatu, mmoja kafa, na kafa kwa sababu ilikuwa ka fall in love, kampenda mwanaume. Mama huyu ikabidi afunge safari mpaka kwa mganga wa kienyeji kumweleza kwamba binti yake mmoja kafa, na mganga ndo akamweleza kafa kwa sababu kavunja masharti. Inaonekana alimpenda moja kati ya mwanaume akiwa na ile bangili, na ndio maana amepoteza maisha huyu binti. Mabinti hawa masharti ni marufuku kumpenda mtu, masharti yao ni kujiuza pekee. Da, ndo hivyo tena, moja kati ya wale mabibi watatu, mmoja tayari ameshapoteza maisha tena. Basi mama huyu ikabidi arejea hapa nyumbani, na kwa bibi huyu wa kumuita Mandi pamoja na huyu rafiki yake, ilikuwa ni huzuni kubwa mno kwao, kwa sababu mmoja wao ameshavunja masharti, alimpenda moja kati ya mwanaume na ndo amepoteza maisha. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Sasa huyu ni yule kidume wa kumuita Tony, na ndio anampenda kinoma yule bibi wa kumuita Mandi, na leo hii akiwa na rafiki yake, na ndio ametega mingo akiwa kwenye gari hapa kwamba unajua yule bibi akipita lazima nimtupie saundi mpaka mtoto aelewe, unajua nitamsomesha mpaka mtoto alielewe somo. Basi ndio vile tena kidume huyu ukajitega hapa, na bibie ndio yule pale anakuja, najaribu kumvuta, anamueleza mimi mwenzio najikuta nakupenda tena, hebu tujuane basi. Lakini ndio vile bibi huyu hataki shobo, anakuja kumwambia mimi siko na jina, afu kama vipi fuata mambo yako kaka, usipende kushobokea kila mtu. Da, mwenetu huyu wa kumuita Tony ndio vile tena ile kinyonge anakuja kurejea kwa rafiki yake hapa, yule mtoto kanichomolea, huwezi kuamini. Da, inauma kinoma ile. Oh, basi siku zikaendelea kusonga mbele na ukidume wa kumuita Tony ndo akaja kujua kwamba huyu bibia anajiuza. Ndipo ikabidi ampigie simu bosi wake na huyu bibie kwamba anahitaji kumnunua huyu bibie anaitwa Mandi. Basi ndio vile tena bibi huyu wa kumuita Mandi akapewa oda aje magetoni kwa huyu kidume wa kumuita Tony. Ndio vile tena bibi huyu tayari ameshakuja magetoni kwa Tony, lakini Tony lengo lake lilikuwa si kumnunua huyu bibie, na ndio vile anataka kumweleza kwamba anampenda, walidenda na siku zitaendelea kwenda. Lakini huyu bibie anasema tufanye Biashara iliyonileta hapa mimi nimekuja kujiuza kwako. Lakini huyu kidume wako muita Tony kasema hapana, ni vile mwenzio nakupenda, usiku silali, nazidi kuhangaika na mashuka mpaka kuna kucha. Basi ndio vile kidume huyu wa kumuita Tony ikabidi apandishe na bibie huyu upande wa juu kuchumbani na akalala naye mpaka asubuhi. Lakini nitaongea ukweli leo jinsi ambavyo huyu kidume anampenda huyu bibie, usiku kucha hakumfanya chochote kile mpaka asubuhi. Huyu bibie ndo anapigiwa simu na yule mama bosi wake kwamba unajua lazima arejee nyumbani. Basi kweli Tony akampa pesa ya kutosha, lakini akasema hapana, lazima nikusindikize nikupakie kwenye gari yangu ujue. Na ndio vile tena Tony akamsindikiza mpaka mazingira haya, na binti anakuja kumueleza kwamba unajua staki bosi wangu akuone tena. Basi kweli binti huyu wa kumuita Mandi akazama ndani kwa bosi wake na amepewa pesa ya kutosha na Tony, na ndio binti huyu anakuja kumgea huyu mama tajiri. Oh, lakini kumbe bibi huyu wa kumuita Mandi na kujiuza kote huku maskini waga alipwi pesa na huyu mama. Mama huyu anadai ya kwamba huwa anamsaidia mzazi wake na Mandi ambaye ndiye anaumwa tena. Basi binti huyu alikuwa anaomba pesa kwa huyu tajiri, anahitaji pesa kidogo, lakini huyu mama bosi wake na bibi Mandi huyu na ndio vile anamnyima pesa. Binti huyu anaumia, analia akiwa hapa ndani maskini, lakini mara ghafla anatumiwa ujumbe kwenye simu yake eti yule kidume wa kumuita Tony amekuja, yuko pale nje, anataka wakutane na huyu bibie, na huyu bibie hatakiwi kabisa kumpenda mwanaume, na ndio vile yule kidume wa kumuita Tony amekuja, yuko pale nje. Basi bibie fasta fasta ikabidi atoke, anamueleza Tony kwamba unajua, ondoka hapa, sija kakuona bosi wangu utakuwa ni msala tena. Da, kidume huyu wa kumuita Tony na ndo anampenda bibie kinoma. Sasa akawaza nitafanya nini tena mie? Na basi kidume wa kumuita Tony ikabidi ampigie simu bosi wake na Mandi na kumueleza kwamba anahitaji kumnunua huyo bibie wa kumuita Mandi. Basi kweli mama huyu akaja kumuelekeza Mandi kwamba unajua kuna mteja anahitaji kukununua, lazima uende kwake. Basi ndo vile binti huyu akafunga safari mpaka hapa nyumbani kwa huyu kidume wa kumuita Tony tena, na ndo anazidi kutengeneza ukaribu, urafiki ule wana unazidi kuwa ndo huo tena. Basi wanakula pamoja, wanalala pamoja na kila chochote walikuwa wakifanya pamoja tena. Lakini huyu binti ndio yupo na hii bangili kwenye mikono yake na masharti haruhusiwi kabisa kumpenda mwanaume. Sasa itakuwaje tena kwa huu ukaribu mkubwa ambao anazidi kutengeneza na huyu kidume wa kumuita Tony hapa? Karibu kuendelea kwa ndo huo tena, wanazidi kuburudika pamoja, wanazidi kuishi pamoja, wanazidi kufurahia pamoja hapa mjengoni tena. Oh, sometime wanatoka mpaka huko nje wanakimbizana kama vile furaha ile, na ndio vile wanalia pamoja, wanacheka pamoja. Hakika momenti zao zilikuwa ni nzuri kwa kweli. Lakini huyu binti asije akavunja masharti, mapenzi na kazi wapi na wapi, wa ulishaona vinachanganywa. Binti huyu kisije kikamlamba maskini. Oh, bibi huyu asije akachanganya mapenzi na kazi tena, na akaja kulalamika sisi hatukumwambia na sisi tumeshamwambia tajiri. Basi binti alilala kama siku mbili kwa huyu mchizi, na ndio anakuja kurudi baadaye kwa huyu bosi wake. Lakini cha ajabu huyu binti hajarudi na pesa yoyote ile, na ndio ameshachanganya mapenzi na kazi tena. Na mama anamuuliza pesa iko wapi tena, kumbe binti hakutumia bangili, bangili alikuwa katia kwenye mkoba hapa. Sasa mama anamuuliza kwa nini haujavai bangili urudi na pesa hapa? Kumbe ndo vile tayari binti huyu ameshaanza kupenda yule bwana mdogo wa kumuita Tony, sijui itakuwaje tena. Basi kweli binti baada ya kurejea hapa nyumbani, siku zikaendelea kusonga mbele, lakini akikaa hapa mjengoni na ndio vile anamisi Tony, jinsi ambavyo alikuwa wanaburudika, wanatembea kwa pamoja, wanafurahia kwa pamoja. Binti huyu ameshaanza kumpenda Tony, unajua anapenda wakaburudika na Tony, anapenda wakaenjoy na Tony, anamisi Tony jinsi ambavyo alikuwa pamoja. Tony alikuwa ni mnyama nyie, Tony ile michezo anaijua vizuri wakiwa mageto nyie. Oh, yani huyu kidume wa kumuita Tony ni kama ni mnyamwezi wa kutoka mamtoni. Bibia ndo vile kwake kafa kaoza, hata macho hayaoni. Basi ndo vile bibia huyu wa kumuita Mandi akiwa amelala hapa, anazidi kumkumbuka, anacheka cheka, amemiss kinoma huyu mchizi unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ndo hivyo tena kwa huyu mama bosi wake na Mandi, ndio vile tena anakutana na rafiki yake. Mama huyu siku hizi ana pesa, na ndio vile tena pesa ambazo akina Mandi wanajiuza, mama huyu pesa anazikamata na ndo anaburudika unajua. Na leo hii tena bibi huyu wa kumuita Mandi ndio kile kihali fulani unajua, ile kamisi mchizi wa kumuita Tony wakiwa magetoni, halafu mchizi ni kama katoka mamtoni. Da, bibi ana kile kihali kama kuwashwashwa fulani panauma, yani vile nahisi kupata mma. Ndo vile tena bibi huyu ikabidi atoe hii bangili, anakuja kuiacha hapa nyumbani, na ndo anafunga safari kuelekea kwa Tony tena. Na leo mnyamwezi wa kumuita Tony kutoka mamtoni, bibi anafika tu hapa magetoni, na ndo kwanza anakutana na surprise, maua maua ile, na ndio ikabidi afuate mpaka chumbani, anakuja kuona huyu kidume akamwandalia surprise. Sasa huku upande wa pili, mara ghafla mama anapigiwa simu na mganga na anaambiwa huyu binti wa kumuita Mandi havai ile bangili, kuna nini tena? Basi kweli mama anakuja kwa huyu mganga na anakuja kuambiwa huyu binti wa kumuita Mandi havai Bangili, na ni kwa sababu ameshaanza kumpenda moja kati ya mwanaume na huyo binti anavunja masharti. Na ndio basi kweli mama ikabidi arejea nyumbani. Kweli anakuja kuona ile bangili imeachwa hapa na yule bibi wa kumuita Mandi hajavaa bangili tena. Huyu binti anautanda mimi. Basi ndio vile mama huyu ikabidi ampigie simu Mandi arejea hapa nyumbani mara moja, na ndio vile Mandi akatoka kule nyumbani kwa yule kidume wa kumuita Tony, anakuja kurejea hapa nyumbani. Mama ndo ameshakuwa mkali tena, kwa nini huyu binti anavunja masharti na havai hii bangili? Basi ndio vile tena mama anapiga makofi ile, na ndio mara ghafla Tony anakuja kumsaidia huyu bibia hapa magetoni, na ndio bibia yuko hapa anasikia, lakini mara ghafla Tony anamwambia huyu mama nitaenda kwenye vyombo vya sheria, lakini ndio vile tena baadaye siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu anakuja kufungiwa hapa mjengoni, ni marufuku kutoka ile unajua, na bibi wa kumuita Mandi ndo amefungiwa hapa nyumbani, na ndipo bibi huyu wa kumuita Mandi ikabidi ampigie simu Tony, na Tony ndo ikabidi ambebe na kumpeleka magetoni kwake na Tony vile. Basi binti huyu wa kumuita Mandi anamwaga rafiki yake tayari kabisa kuelekea na Tony, na binti huyu baadaye ndio wanaishi pamoja na Tony huko magetoni, wanaburudika, wanafurahia na siku zinazidi kusonga mbele tena. Bibi huyu wa kumuita Mandi ametoroka kule ambako alikuwa ametekwa kwa yule mama chumbani, na ndio sasa hivi yuko hapa magetoni kwa Tony, wanazidi kuishi, wanazidi kufurahia tena. Oh, na basi ndio vile mama huyu anakuja kufunga safari na kurejea tena kwa huyu mganga wa kienyeji hapa kwamba afanye nini ili apate pesa tena, na ndipo huyu mganga anakuja kumweleza huyu mama lazima atoe kafara ya damu, na baada ya kutoa hii kafara ya damu na ndipo atapata pesa ya kutosha, na lazima hawa mabinti waliobaki kati ya Mandi pamoja na rafiki yake, ili huyu mama apate pesa, lazima bibi wa kumuita Mandi pamoja na rafiki yake wauawe tena. Na ndio vile mama huyu anakuja kurejea hapa nyumbani tayari kabisa kumuua huyu binti wa kumuita Mandi, na ndipo anakuja kutambua kwamba huyu binti hayupo tena. Basi mama huyu ndo anakamata simu na anawapigia moja kati ya vidume kwamba tayari kabisa waende kufanya mauaji ya kumuua huyu binti wa kumuita Mandi pale nyumbani kwa Tony. Lakini huyu rafiki yake na Mandi hapa mjengoni na ndo ameona na amesikia yote haya. Basi ikabidi ampigie simu bibi wa kumuita Mandi kwamba akae tayari, kwa sababu tayari kuna watu wametumwa kwenda kumuua bibi ya Mandi hapa nyumbani kwa Tony. Bibi huyu wa kumuita Mandi ikabidi amueleze Tony kwamba wakae tayari hapa magetoni. Basi Tony ndo vile akawapigia simu polisi, lakini tayari wameshachelewa tena. Tony akiwa anashuka hapa kwenye ngazi anafungua mlango, tayari majambazi ndio hawa hapa kuja kumuua huyu binti wa kumuita Mandi, na ndio wanamtandika Tony, na tayari kabisa wanamtaka huyu binti wa kumuita Mandi hapa magetoni, na ndio mara ghafla wanazidi kumtafuta kona moja baada ya nyingine, na ndio mara ghafla wanakuja kumuona bibi wa kumuita Mandi huyu hapa, bibi wa watu maskini analia tena, anaona kifo kinamuita Israeli mtu alona anamuita na roho yake inapita pita bibie. Lakini kama miujiza, mara ghafla polisi ndio hawa hapa wanakuja kuingia mjengoni, na tayari kabisa hawa majambazi wananaswa, na ndio wanamtaja huyu mama bosi wake na Mandi kwamba ndiye ambaye amewatuma waje kufanya hii kazi, na huyu mama alikuwa anafanya biashara haramu ya kuwauza madada poa tena. Basi leo hii huyu mama ndo anakuja kunaswa hapa nyumbani tena. Polisi pamoja na wanasheria wanakuja kumnasa huyu mama, na hana jeuli tena, anakuja kuvishwa pingu, na leo hii mama na biashara yake mbaya kina mlamba tena. Na huku upande wa pili, kati ya huyu bibie wa kumuita Mandi pamoja na huyu kidume wa kumuita Tony, Tony ameenda hospitali na ndo anakaribia kupona, na ndio wako wawili hapa mjengoni magetoni kwa Tony, wanazidi kuburudika kama vile wako mamtoni tajiri. Basi Tony pamoja na huyu bibie wa kumuita Mandi, na ndio vile wanazidi kufurahia na mapenzi yao, na ndio hayo tena. Na mara ghafla mlango unagongwa na anakuja huyu bibie ambaye alikuwa rafiki yake na huyu bibie wa kumuita Mandi, na pia alikuwa anajiuza, lakini sasa hivi ndio yupo huru tena. Basi anakuja hapa magetoni kumuaga huyu bibie wa kumuita Mandi kwamba huyu bibie sasa hivi anaenda nyumbani kijijini kuwasalimia wazazi wake tena. Na basi bibie wa kumuita Mandi pamoja na Tony wakaendelea kuenjoy hapa magetoni, wanaburudika na mahusiano yao yakawa ndio hayo tena. Basi maandishi yakapita na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Mimi najua una hamu ya kutaka kujua huu mzigo wa filamu. Mimi najua una kale ka desire kakutaka kujua huu mzigo wa filamu unaitwaje. Na huu mzigo wa filamu unaitwa The Only Money. Ni moja kati ya mzigo wa filamu noma kabisa na usikose kuutazama. In the street they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na usisahau pia kusubscribe channel, na usisahau kulike video pia, na usisahau kushare kwa marafiki zako. Na huu ni msimu wa pili wa Robotingwa TV. Najua unapenda kuona nasoma comment yako, lakini nitarejea tena kwenye msimu wa tatu kusoma comment. Na huu msimu wake wa pili itakuwa ni full kuleta filamu back to back. Na tukutane ndani ya siku ya kesho kwenye next review. You can call me Roboti. I'm out here.